Habari za wakati huu, karibu sana. Hii ni Mpenja TV, mimi naitwa Alwatan Abdulaziz. Kwa mara ya kwanza kabisa tunaye meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano alitangazwa meneja mpya kabisa katika klabu ya Simba, si mwingine ni Ahmed Ally. Wengine wanasema ukipenda Toyo Ali, weka Ahmed Simba. Naitwa Alwatan Abdulaziz, karibu tuzungumze naye kuanzia mwanzo mpaka tamati. Nyuma ya kamera ni Albert Mringo na hii ni Mpenja TV. Habari kiongozi?
Bana, safi sana. Mambo vipi?
Kwema.
Namshukuru Mungu kwema, sijui yeye.
Mimi safi. Bila shaka ni habari njema sana kwako wewe kupata nafasi hii ya kuwa meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano katika klabu ya Simba. Umepokea kwa uzito gani habari hii na nafasi hii?
Kwa uzito wa dunia nzima naweza nikasema hivyo. Ni habari njema, ni habari kubwa, ni habari nzuri kweli kweli, ni ndoto tuseme imetimia ya kwenda kufanya kazi ndani ya Simba. Kwa hiyo uzito wa habari hii ni sawa na uzito wa dunia nzima, unaweza kusema hivyo.
Wanasimba wamesubiri sana nafasi hii kuweza kupata mwenyewe, yani nafasi ya msemaji ama meneja kupata mwenyewe. Amekuwepo Ezekiel Kamwago kwa miezi kadhaa, lakini ikawa safari ikaishia katikati. Chiko amekuwepo kukaimu na safari imeishia katikati. Sasa upo wewe, unadhani wewe ni chaguo sahihi kwa Simba?
Na ndio maana mchakato umekuwa mrefu. Uongozi wa Simba walikuwa wanahitaji kujiridhisha kupata mtu sahihi sana, na ndio maana imechukua muda mrefu, na wewe mwenyewe umesema hapo ni zaidi ya miezi isiyopungua 4. Walitaka kujiridhisha kwamba tukileta mtu awe mtu sahihi, awe mtu mkweli, awe mtu hasa wa Simba. Kwa hiyo wakachukua muda mrefu, wakafanya scouting yao ya kutosha, wakafanya uchunguzi wao wa kutosha ili mradi wapate mtu sahihi, na kweli imekuwa hivyo, imenangukia na ni mtu sahihi wamempata ambaye ni mimi.
Umeniambia ilikuwa ni ndoto kuja kufanya kazi kwenye taasisi kubwa kama Simba. Umekuwa mwandishi wa habari lakini ni vigumu sana watazamaji na mashabiki, lakini hata wale ambao unawalisha chakula cha habari kufahamu wewe ni timu gani.
Yes.
Bila shaka ni timu ya Simba. Imekuwaje? Uliwezaje kubalance watu wakashindwa kufahamu? Lakini hivi sasa upo katika ndoto yako iliyotimia.
Yes, ni kweli. Miaka 10 nimefanya kwenye hii industry ya media na hakuna ambaye alikuwa anajua. Wengi walikuwa wanahisi tu ni Simba, ni Yanga. Hata hapa yenyewe asubuhi nishapokea simu, wewe si Yanga wewe mbona? Lakini kwangu mimi huku ni kufaulu kukubwa. Nimeweza kufanya kazi kwa miaka 10 kwenye misingi ya weledi kiasi kwamba hakuna mtu aliweza kunishuku ni timu gani. Wengi walikuwa wanahisia tu za kibinadamu, lakini hakuna ambaye alikuwa na uhakika wa moja kwa moja ni timu gani. Niliweza kumtendea kila mtu haki, nikamtendea haki Yanga, nikamtendea haki Simba, nikamtendea haki Azam, Mtibwa na Prison, na kila mtu nikamtendea haki, na kila mtu akaridhika, na kila mtu akahisi mimi ni wa kwake. Lakini moyoni mapenzi yakabaki kwamba ni Simba Sports, na muda umefika sasa wa kujidhihirisha, na muda umefika wa kwenda kuifanyia kazi klabu ambayo naipenda, muda umefika kwenda kuifanyia kazi klabu ya ndoto yangu, muda umefika kwenda kuwatumikia wanachama na mashabiki ambao wameishi kwenye mioyo yangu kwa muda mrefu.
Lini umeanza kuishabikia Simba, Ahmed Ally?
Tangu nazaliwa.
Kumekuwepo na kasumba hapa nchini kwamba ukiwa msemaji ama meneja wa kitengo cha habari lazima uwe na maneno maneno. Umekuwa na maneno maneno yako katika mitandao ya kijamii Ahmed, tutayaona yakiendelea yale, utafanya kazi katika mtindo ule ama utakuwa na mtindo wako?
Mashabiki wanapenda hivyo, kwa hiyo hakuna namna, nalazimika kuendeleza hivyo. Wanasema you have to dance according to the beat, eh? Unatakiwa kucheza kulingana na mziki. Sasa mziki wa mashabiki wanapenda burudani, wanapenda vionjo, wanapenda utani, na niwahakikishie tu kwamba kwangu watavipata, na watavipata vile ambavyo vilivyokuwa sahihi kabisa, ambavyo vitawafanya wao wafurahi na wajione kwamba wamepata mtu, na wajione kwamba si mimi ni chaguo sahihi kuwatumikia.
Ndio. Tupo hapa tukielekea, tupo bandarini, maeneo ya bandarini tukielekea Zanzibar. Ndio mapinduzi hivyo inaanza. Miongoni mwa sera za Simba ni kuchukua ubingwa huu.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza zungumza na wana Simba, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Simba Sports Club.
Yes, ni kweli tuna tayari timu imeshatangulia Zanzibar na mimi leo naondoka zangu na kwenda Zanzibar. Lengo ni moja tu, lengo la Simba ni kuchukua kikombe cha Mapinduzi. Tunahitaji kuchukua kombe la Mapinduzi kwa ajili ya kuweka heshima yetu. Unajua ukishakuwa mkubwa unapaswa kufanya kila kitu. Ukishakuwa mkubwa unapaswa kuchukua kila kitu ili wale wadogo wasije wakachukua wakaanza kujifananisha na wao na wewe. Kwa hiyo tunachukua kombe la Mapinduzi ili kuwaonyesha kwamba nyinyi bado wadogo na Simba ni taasisi kubwa, Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo tunakwenda Mapinduzi, tuna kibora chetu cha kwanza tarehe 5, tutachukua kombe na tutaelekea mpaka finali, mambo yatakuwa mazuri. Wana Simba wale ambao wako Zanzibar na wale ambao wanakuja Zanzibar, karibuni sana. This time around tunachukua kombe la Mapinduzi, tutachukua ligi kuu, tutachukua Azam Sports Federation pamoja na nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ndiyo malengo yetu na haturudi nyuma.
Kwa namna gani unawamisi wafanyakazi wenzio wa Azam TV? Tuongee nao hapa tumalizie.
Kwanza nawapenda sana, nawapenda sana. Imekuwa ni miaka mitatu mizuri kuwa nao. Fanya nao kazi kwa mapenzi makubwa sana, kila mmoja na kile ambacho alikuwa ananipa na mimi nampa, lakini yote kwa yote imekuwa ni wonderful place ya kufanya kazi pale Azam. Nitawakumbuka, nitawamisi sana, lakini uzuri ni kwamba bado nipo kwenye tasnia ile ile. Tafsiri yake ni kwamba nitaendelea kuwaona na kwenda Zanzibar nitakutana nao, tarudi hapa kwenye mechi za ligi kuu nitakutana nao. Kwa hiyo nitaendelea kuishi nao, lakini wao watakuwa Azam, mimi nitakuwa mnyama.
Nikushukuru sana, nikutakia kila la heri kwenye utendaji.
Nashukuru sana na hongera kwa kupata interview hii wewe ukiwa wa kwanza.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Watan Abdulaziz kutoka Mpenja TV. Niko na narudia tena media manager,
Kiswahili chake sikijui, ni Media and Communication Manager.
Media and Communication Manager.
Na ni muhimu watu wakafahamu kwamba ni manager, sio mhamasishaji
Wala sio mtu mwepesi mwepesi
na sio msemaji, ni manager
wa Simba katika kitengo cha habari na mawasiliano. Sina lingine la ziada, endelea kufuatilia Mpenja TV. Nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Mpaka wakati mwingine, tunadhaminiwa na K4S Security, Jeff Trucks na Merere Sportswear. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana. Hapa tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana. Tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Watan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.